Mie kwa maeneo haya nadhani ndio mara yangu ya kwanza kufika kwa Sheikh Masasi, pamoja na kuwa ameanza muda mrefu maulidi, lakini ilikuwa sijajaliwa. Hii ndiyo mara yangu ya kwanza. Allah atakuwa ni shahidi kwamba kilicholeta ni Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume. Japo sijui Sheikh Kabeke kama aliwapa maagizo, itaanza kutumiwa nauli. Niseme hadharani sitaki. Kuna maulidi ya kwanza nilitumiwa kwa shekhe hapa 40,000, huyu alitumia shilingi 15,000. Mie kama sina hela sitokuja, lakini nataka nije kwa hela yangu kwa Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nimesema nilisema hadharani kwa sababu inawezekana mwaka jana wala miaka mingine hayakuwepo haya, ila mwaka huu ndo nimeona shekhe hapa ni mtwanga 40,000 kuja kwenye ile maulidi ya mtaa wa Uhuru. Sheikh Masasi juzi tu mwa Kigoma shilingi 15,000. Kaambia huu utaratibu umeanza lini? Mimi sitaki hela, nataka nije nipate thawabu kwa kutumia hela yangu. Sina utajiri,
Salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
sina utajiri, lakini angalau siwezi kushindwa shilingi 7,000 8,000 na kurudi 16,000 Mwanza, siwezi kushindwa. Kwa hiyo niwaombe wale mtakaokuwa mnanialika, si ndivyo bwana? Mtakaokuwa mnanialika, kwa sababu kuna mtu mmoja mie nilimuomba aje kwenye maulidi yangu mwaka huu kwa ajili ya kusoma Qurani, akataka 150,000. Nikamwambia hapana, mimi sina. Tukaanza kubageni mpaka nikafika mahali nikamwambia, mbona mimi huwa naitwa sehemu kwenda kuongea sipewi nauli? Sasa mtaninyima nafasi, kwa sababu mawaidha yangu mimi sio biashara. Kama kuna watu wengine ambao wao Qurani kwao ni biashara, mie kwangu mawaidha haya, sauti hii kanipa Mwenyezi Mungu. Niliposoma akili hii iliyonisaidia kupata chochote amenipa Mwenyezi Mungu.
Kichomi choma baba. Choma.
Yaani huwezi kusema kwamba una elimu sana, huwezi kusema kama vile ni juhudi zako binafsi ambazo hukujaliwa hiyo akili na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mie mawaidha yangu hayana thamani, usinipe nauli. Ukiniita maana kuna ile tabia kwamba unajua ili aje lazima umtumie nauli. Usipomtumia nauli una uhakika gani kama atakuja? Ana hela? Ukiniita kama unaniita, mimi najua Allah na mtume wote watasababisha nipate. Nikupeni mfano, nianzie tu hapo, sio kwa kujisifu. Maulidi ya Igogo mwaka juzi, sio kwa ndugu yangu wale wengine pale, sio kwa Masudi Safina, sio wananitaja washakutumia nauli. Siku moja natoka nyumbani, sikuwa na hela mpaka wakati wananipigia, sikuwa na hela, umeelewa? Baadaye nikazima hela kwa mtu, nikamwambia naomba uniazime, nitakurudishia. Nimefika Karobo pale relini, sio tunasubiria usafiri wa kuja huko. Akapita kijana mmoja wa Shinyanga, anakuja kuwapokea watu wake airport hapa usiku, akanichukua. Tunajuana, nikakaa. Tulipofika pale GBP ndo nilishukia pale kwa ajili ya kupanda kule, nikamwambia hiyo hapana, akasema hapana, nauli hii hapana, nauli hii hapana, akagoma kabisa. Kwa sababu mimi sipendi bure, bure ina gharama.
Sema kweli.
Uwanja ule wa Bujumbura wa mpira pale, uwanja wa Bujumbura wameandika kwa Kirundi, vya busa biteri mweze muke, vya bure vinafanya akili iwe ndogo.
Sema kweli. Allahu Akbar.
Marehemu Sheikh Swedi, kwa maelezo niliyoambiwa mimi na babangu, sikumuona mimi marehemu Sheikh Swedi bin Abdallah, sikumuona, lakini mzee wangu ndiye alikuwa ananiambia kwamba alikuwa akipanda kwenye daladala, watu wanamjua ni shehe, unaambia hapana shehe, usitoe nauli, anasema wewe unanijua ni shehe, ndio maana unakataa nauli. Moyo utazoea kupanda bure, ipo siku utakutana na muhuni atanivunjia heshima. Kwa hiyo tukalazimishana, hatimaye akakataa. Nikasema silali. Baada ya maulidi nikawa nasema lazima nikimbie pale Nyegezi, wahi tena kurudi saa 12.
Nafika stendi nakutana na bwana mmoja tuliishi naye Magazi, nyumba hii kwa Ali Shantuti pale. Yeye alikuwa ananunua ngozi za mwanapakaya. Kashika kitabu, bwana, habari ya siku na nini, twende huko. Nikamwambia ile gari kwa ukweli haikuwa mzuri. Basi akaniambia wewe utasafiri na hii gari. Nikamwambia sawa. Baadaye narudi hivi tena halizi mpya, nikakutana na mtu ananijua, bwana wewe tutaenda wote. Nilikwenda, niseme nilikuja bure na nilirudi bure kwa sababu ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo naamini sio kwamba kama na nia na dhamira ya dhati kabisa na ikhlasi ya kuja Mwanza kwa ajili ya Mtume, hata kama sina nauli nitakuja na nitarudi.
Sallallahu Allahumma salli wa sallim.
Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisifika na ilikuwa laqab, nickname yake. Nickname maana yake jina lililokuwa mashuhuri zaidi ya jina lake. Ili atambulike lazima umuite Muhammad kwa jina. Ukisema tu Msafiri hawamjui mpaka kuna jina lile la ziada. Muhammad, lakini mpaka useme as-sadiqu al-amin. Ni Muhammad, lakini sifa yake mashuhuri ni mkweli mwaminifu. Hakuwahi kusema uongo hata akifanya mzaha, lakini ni mzaha ambao ndani yake unaweza ukadhani ni uongo, lakini aliyoyasema ni kweli. Yuko mwanamke alikwenda kwa Mtume, kizee kikongwe, kikamwambia Mtume, naomba uniombee niingie peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema peponi hawaingii wazee. Yule bibi akaondoka akanyong'onyea kweli, kwamba hivi uzee wangu ndio dhambi. Mtume alipomwona akanyong'onyea akamwambia, mnitieni, nitieni, nitieni. Hakuelewa nilichomaanisha, si ndio bwana? Ehe, hakuelewa tu. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Hapa kwamba atakufa kibogoyo asokuwa na meno, kafa hana nywele nyeusi, lakini hatofufuka mzee. Inna ansha'nahunna insha'a, Allah subhanahu wa ta'ala akalibadilisha hilo umbile la huyo kufa mzee, faja'alnahunna abkara, walikufa vikongwe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia kuwa ni wasichana wenye rika sawa na waume zao.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo hakutania Mtume aswadiku, mkweli, hakuwahi kupatikana na au kuhisiwa kwamba hapa Mtume katupiga mapuro. Al-aminu, niende kutokana na muda nisikae sana maeneo haya, niende haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku anahama kwenda Madina, alimwacha Ali ibn Abi Talib alale sehemu yake, si kwa sababu alihitaji mlinzi. Simjui sahaba, maana Mtume alikuwa na masahaba, kila mmoja ana sifa yake. Sikumbuki sahaba gani alikuwa ndiyo bodyguard wa Mtume, sikumbuki, mtanisaidia baadaye. Sio kwamba nayajua yote, mwenye kujua yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alibaki Ali ibn Abi Talib, hakusafiri wala kuhama na Mtume. Ana agizo kutoka kwa Mtume arejeshe amana za watu, kwamba baada ya kumaliza kutekeleza na kurejesha amana za watu, basi utakutana na mimi Madina, mahma kanu mushrikini. Pamoja na kwamba katika amana hizo zilikuwepo amana za washirikina, amana za wasiokuwa Waislamu. Amana ni kitu ambacho mtu anakupa bila wathikati wala shuhudi, inshaa aqarra biha wa inshaa ankaraha. Amana anakupa mtu bila ushahidi wala maandishi. Sasa ni wewe na nafsi yako. Siku ukitaka kuja kukichukua, akitaka kuja kukichukua kitu chake, ukubali.
Wako watu walikuwa wanafanya kazi baadhi ya maeneo, wanawatumia pesa ndugu zao. Hata leo wanaofanya kazi baadhi ya nchi huko, anataka kibarua kake Amerika au Omani au Dubai, anapata pesa anatuma nyumbani, nitafutie kiwanja hiyo ya nyumba. Anarudi maskini, anajua alishapata nyumba. Vipi? Anambia nini? Ah, bwana sasa wapi? Kwa sababu hakuna maandishi, hakuna maandishi. Mtume sallallahu alaihi, na kuna baadhi yetu leo tunaamini katika pesa ambazo hazina maelezo wala hazitoulizwa siku ya Kiyama, ni za wale wasiokuwa Waislamu. Na kuna baadhi ya fatwa zilikuwa zinatoka kwa hao wengine wale nini salafu qitali hao, kwamba yaani mali asiyekuwa Muislamu kwenye darul kufri, hiyo ni ghanima, hiyo ni ya kwetu. Usione haya mabenki hizo hela zetu, usione haya magari ya wasiokuwa Waislamu yetu. Jana nani alikufundisha?
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Kwa hiyo Mtume ni asadiku al-amin, sifa kubwa.
Naam.
Alienda mtu mmoja kwa Mtume, ndio naenda kumaliza. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda mtu kwa Mtume anasema, mata saa ya Rasulullah, lini kiyama? Kiyama kitakuwa lini? Mtume akamwambia, idha buyi'atil amanatu fantadhiri saa, utakapokuwa unasikia mtu fulani ile bela, yule bwana mwaminifu. Ukisikia sijui sehemu fulani bwana, yule bwana mwaminifu, yaani mtu anakuwa mashuhuri kwa uaminifu, maana yake ni sifa ambayo wengi hawana. Tegemeeni kiyama. Au nirudie? Itakapotoweka sifa ya uaminifu, tegemeeni kiyama. Kutoweka sifa ya uaminifu maana yake kuwa waaminifu wachache, mpaka mtu anajulikana, yule bwana alhamdulillah, yule bwana ukimpa 5,000 andika namba, kama miaka 10 ukienda kuiomba ile 5,000 utaikuta namba ile ile. Si ndipo tunavyotoa mfano? Tegemea kwamba sasa kiyama kimekaribia, kwamba sifa ya uaminifu imetoweka. Tegemea kiyama. Mimi na mifano miwili. Mfano wa kwanza, tulikuwa na mwalimu Zaidi, tumeenda kumsomea Ashrafu ndugu yake na Tawakali. Kwa kazi tumeenda kumfanyia hitima nyumbani kwake. Nilienda mimi na majuzu yangu, zile juzu za hitima zile. Ni gari yetu ya Mufti Simba, mpaka napozungumza na wewe, kwenye gari hiyo tuliyopo sisi juzu zilipotea. Ukiona kilemba kimeloa tope, kikoi kina hali gani?
Abadi. Taabini.
Hii gari tupo sisi, juzu hazikuonekana, za kwenye gari ya maamuma itakuwaje? Naeleweka sijui?
Sahihi maneno. Sahihi.
Choma choma baba, choma kichoma.
Nilikuja kwenye maulidi kwa Sheikh Mchondo, akaniletea wallet. Unakumbuka Sheikh? Mnayo mpaka leo hii hapa wallet. Si uliniletea? Hii wallet ndani yake kuna kitambulisho cha taifa na bima si na nini na kadhalika. Kulikuwa kuna hela. Tupo kwenye maulidi. Huyu mtoto wa Sheikh Masasi alisema kwamba kama wapenzi wa mtume ndio wana hasadi, sisi tuliokuwa kwenye maulidi ya mtume, hii wallet ilikuwa na hela, ananiletea Sheikh Mchondo wallet haikuwa na hela kwenye maulidi ya mtume. Hawa ndio wapenzi wa mtume, hakuna uaminifu kwenye kitu cha mtu. Hawa siokuwa wapenzi wa mtume, walevi huko wanahamia. Idha dhuyat al-amana, ikitoweka hiyo sifa ya uaminifu, tegemea kiyama. Maria Qibtia, mke wa mtume, alitoa zawadi kutoka kwa yule mtawala wa Misri Muqawqis.
Alipofika tu kwa Mtume, riwaya zinasema alipofika mbele ya Mtume akasilimu. Mtume akamwambia, akamuuliza yule Maria Qibtiyya, ma alladhi dafa'aki ila alislam?
Allahu Akbar.
Maria, we kipi kimekufanya kufika tu hapa usilimu haraka tu hivi bila dawa bila chochote, hujalinganiwa?
Miaka mingi sana.
Akasema laqad ursilu ma'i rijalan min ashabi, anasema wamenileta watu katika masahaba zako min Misra ila Madina, kutoka Masri mpaka Madina. Wallahi kanu ashadda amana ala irdi min ikhwati, sema walikuwa ni hao si kaka zangu, si baba zangu wadogo, lakini namwapia Mwenyezi Mungu walikuwa ni waaminifu kulinda heshima yangu kuliko ndugu zangu.
Sallu ala rasulillah.
Fakultu, nikajisemea moyoni, ina alladhi rabba haulai rijali ala tilka al-amana la yumkin an yakuna basharan adiya innama huwa rasulun min Allahi haqqan wa sidqan.
Sallallahu ala Muhammad.
Anasema huyu kwamba hawa watu hawa walivyokuwa wanalinda heshima yangu kwa uaminifu mkubwa, haiwezekani hawa wawe wamelelewa na mtu wa kawaida. Aliyewalea hawa wanaume wamepita kwenye mikono ya mtu asiyekuwa wa kawaida, huyo atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa hakika bila mashaka. Hao ndio ashabu Rasulillah, ndio masahaba na wafuasi wa mtume ambao leo mtu anakuja kusali msikitini, kwa watu waliokuja kusali analazimika asujudie viatu vyake,
Mswalie Mtume.
maana akiviacha nje hana utulivu.
Inna lillahi.
Babu Rasuli.
Hatoki mtu nje ya hawa Waislamu. Maana tunaona anaanzia sehemu ya kutawadha, anachungulia, akiona wote mmetulia mbele kule, anapita na viatu msikitini. Wako viongozi wa dini ambao anakuja mgonjwa kutaka msaada kwa ndugu zake Waislamu, wamchangie pesa ya matibabu. Waislamu wanamchangia 100,000, anapewa 30,000.
Inna lillahi.
Hata kama kuna zile ambazo tunatakiwa kuuzia, sio hizi. Waliochanga wamechanga kwa ajili ya matibabu. Usiweke tumbo lako mbele, utakwenda kuulizwa kiama juu ya pesa hizo. Maanake kwenye swala yale maswali manne atakayoulizwa mtu siku ya kiyama, sijasema hivyo kabla dunia yake haijaondoka, mengine ni moja moja, lakini swala la mali na A na B, min aina wa fima, umeipataje na umeitumia.
Tuwe.
Sijui kama tunafahamiana, maana ndio tuko sisi maimamu hapa.
Ndio, sema.
Wamechanga kwa ajili ya matibabu. Maanake imamu anapoteza sifa ya uaminifu kwenye amana ya mgonjwa,
Sema kweli.
kwenye amana ya mgonjwa. Imamu sisi ndio wanasema ashabu Muhammad au ahbabu. Sio kila anayemswalia mtume ni mpenzi wa mtume. Tuwaambia ni kweli, sio kila anayemswalia mtume Allahumma salli ala atakuwa anampenda. Kuna mwingine amepewa uradi kwa ajili ya kurahisisha matatizo yake. Sisi wengine kwenye dua zetu tunasema zile ndio mafatihu samawati, kwamba lazima uanze na istighfari, ufahamu, uende la ilaha illa Allah, soma salatu ala nabi, unasoma si kwa kumpenda sana mtume, utakuja labda, lakini nadhani tu nikitaka majibu ya haraka kwenye dua.
Sahihi.
Sallu ala yeye Muhammad.
Mapenzi ya mtume, kuwa kipenzi cha mtume, uwe na unafanana kwa tabia. Yesu alisema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Tunajifunza kwa mtume. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala, wala msimfanyie khiana mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kufanya khiana kwa mtume ni kwenda kinyume na mwenendo na mafundisho yake. Mwisho nitoe kisa hiki nikae.
Twende tu shehe.
Kina mambo mawili ndani yake.
Leta.
Wanasema Nabii Isa, huyu Nabii Isa alikuwa na safari zake, bahati nzuri njiani akakutana na Myahudi. Bwana, njia ya wawili sasa na ya moja, tushirikiane njia. Nabii Isa alikuwa na mikate yake mitatu, amejiandaa nayo kwa ajili ya safari. Wameenda kufika mahala njaa kabisa, akatoa mikate akaweka, yeye akala mmoja na yule Yahudi akala mmoja, ukabaki mmoja, wakapoza na maji, safari ikaendelea. Wamefika mbele, Nabii Isa anasema sasa hivi usiku hakuna haja ya kula sana, leta ule mkate wetu mmoja, rafiki yangu. Mmoja wa Isa naye akashangaa, tulikuwa na mikate mitatu, mimi nimekula mmoja, wewe umekula mmoja, kwenye mitatu lazima ubaki huku. Uko wapi? Sijui. Basi kabisa kwa uchura usiku wa mwaga mambo mengi. Walipopambazuka wakaendelea na safari, wakafika kwenye kamji. Wale wenye mji wakawa wamewafanyia karamu, wakawachinjia mbuzi. Nabii Isa akawaambia, mbona kafimbo kake? Akamwambia msivunje mifupa, yaani nyama hii kama ya hakika. Msivunje mifupa. Kila atakayekula kusanyeni mifupa. Basi yule mbuzi kaliwa mifupa ikakusanywa, akachukua kale kafimbo, Nabii Isa akapiga kwenye ile mifupa, akasema wewe mbuzi rejea kama ulivyokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yule mbuzi akarudi kama alivyokuwa. Nabii Isa akamwelekea jamaa yake, ndugu yangu, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amemrejesha mbuzi ambaye wewe umemla na mimi nimemla. Niambie ndugu yangu, nani alikula mkate wetu wa tatu? Yule Myahudi anasema naapa kwa jina la yule aliyemrejesha mbuzi yule ambaye mimi nimemla, simjui aliyekula mkate wetu. Na mimi raha haina neno, twende na safari. Wamekwenda wakafika mahala kuna mto, maji yanapita kwa kasi sana. Nabii Isa akapiga fimbo juu pale, simama maji haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Maji yakasimama. Isa akamwambia yule Yahudi, twende rafiki yangu, usiwe na hofu, maji haya yamesimama, yameganda, kanyaga twende. Wakanyaga wakavuka upande. Walipovuka upande wa pili, Isa akamshika jamaa yake, ndugu yangu, nakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye alimrejesha mbuzi tuliyemla, ameagandisha maji, wewe na mimi tumepita juu yake, niambie nani amekula mkate wetu watatu? Yule Myahudi naye akamwambia vile vile, na hapa kwa yule ambaye amemrejesha mbuzi tuliyemla akarudi kama alivyokuwa, ameagandisha maji na mimi nimepita juu yake, simjui aliyekula mkate wetu. Walipofika mbele wakawa Nabii akajisikia uchovu, akaamua kupumzika. Mara ikapita la mgambo, kumbe kwenye mji ule mfalme ni mgonjwa, yupo katika kitanda cha mauti, ile alafirashi mauti. Linapita la mgambo, mganga yeyote atakayemrejeshea mfalme afya yake, nusu ya mali itakuwa yake. Yule rafiki yake na Nabii Isa akasikia lile tangazo, akafikiria katika fimbo, kwa sababu ameshafanyia miujiza miwili. Ikachukua akarudi kwa mzigo, akavuta taratibu, alafu akaenda. Mimi hapa nionyesheni mgonjwa. Wakampeleka mpaka kitandani mfalme taabani, akachukua kale kafimbo akampiga nako yule mfalme, akanyooka. Watu wakatazamana, wakasema tumemuua huyo. Lazima unyongwe kwa mujibu wa sheria, na unanyongwa mpaka kufa. Huku sasa mpiga mshike wanaenda kumpeleka kwenye kitanzi, Mungu na kabisa kaamka. Kisha nikakuta jamaa yake hamuoni. Sasa anajaribu kumwangaza, ndio Linakuja ile msomi msomi katika jeki.
Sallu ala nabi.
Kabisa jamaa yangu vipi? Wakamwambia ni ndugu yako. Wale huyu katuulia mfalme wetu. Na lazima anyongwe. Akamwambia hapana, msimnyonge. Tunipelekeni kwa huyo mfalme. Sio kwa mfalme, akamwambia ndugu yangu vipi? Tena fimbo ketu baba. Hapo. Nabii sasa alikuwa na uwezo wa kumhuisha waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tukamwomba Mwenyezi Mungu kumchapa yule mfalme akae kwa fimbo, mfalme akarudi kuwa hai, macho yakafunguka. Myahudi akamwambia sisi ndugu yetu mfalme wenu amepona, nipeni ndugu yangu. Akamvuta pembeni ya nyumba ndugu yangu na kuomba kwa yule ambaye amekunusuru na kifo kwa kumrejeshea uhai mfalme, na kuomba uniambie nani amekula mkate wetu wa tatu. Ndio na hapa kwa yule aliyemnusuru mie na kifo simjui. Basi kabisa kutoka wameenda mahala kabisa, akabumba. Sisi watu wa mjini tunasema kubumba. Akatengeneza mafungu matatu ya udongo yanayolingana, alafu akamwomba Mwenyezi Mungu yale mafungu matatu yakaonekana kama dhahabu. Akamwita yule Myahudi, ndugu yangu, cha kuokota sio cha kuiba, tumeokota sasa, hii ni mali yetu, naomba ugawe. Ah, ungegawa tu wewe ndugu yangu. Mimi nimeona sio vibaya wewe kugawa. Akasema sasa haina neno. Haya mawili chukua wewe, mimi nitachukua moja. Kabisa akamwambia utakuwa hujafanya uadilifu. Bali anasema sasa unanipaje mimi mawili unachukua moja? Sasa basi haina neno. Akakata lile fungu moja. Nusu ikaenda huku, nusu ikaja huku. Yaani moja na nusu moja. Kabisa akamwambia bado hujafanya uadilifu. Hujafanya uadilifu. Sasa uadilifu ni akamwambia kumbuka tulikuwa na mikate hii. Wewe ulikula mmoja, mimi nikala mmoja. Maanake yupo aliyekula mkate wa tatu ana haki na yeye ya kupata fungu lake la dhahabu. Yule Myahudi akama unasema ana haki,
Sallu ala nabi.
ina maana Yahudi anauliza na yeye akapata, akamwambia bila shaka ni mwenzetu. Akamwambia ni mimi. Tutaendelea Sheikh Sururu Ijumaa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, raha au si raha? Lakini kila amelala. Sallallahu ala Muhammad. Amesema tutaendelea kwa Sheikh Sururu chuo Aljumaa. Sema inshallah. Jitahidi tuwepo kwa Sheikh Sururu. Hapa Sheikh wetu wa mkoa Mheshimiwa amesema leo anawachia wageni lakini pia ametoa maelekezo yake tu mazuri kwamba anatambua uwepo wenu sote ambao tuko hapa. Katika ratiba yetu tulikuwa na ile taarifu au taaruf, kutambuana mmoja baada ya mwingine, lakini Sheikh anasema kila aliyofika hapa ajisikie amani, lakini pia ajue ametambuliwa uwepo wake. Na katika hilo la kuwepo kwetu sisi tuwakilishwe na mjumbe wa baraza la masheikh mkoa Sheikh Fadhil. Yeye kwa niaba ya Sheikh wa mkoa, yeye anasema anafahamu uwepo wake, lakini pamoja na uwepo wetu sisi wote. Allahu Akbar. Sasa baada ya hayo, kwa utaratibu wetu wa BAKWATA, mimi niko chini sana, huwa sitoi mimi kunyanyua mtu, lakini kama mnavyofahamu masheikh wa kata wote, uteuzi wetu ni kwa sheikh wa mkoa na baraza lake. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi yao au tunafanya kazi ya sheikh wa mkoa na baraza lake.
Akitoa maagizo sisi kutekeleza. Kwa hiyo yeye akatoa maelekezo Sheikh wa mkoa kwamba Sheikh wa kata unafanya kazi yangu, fanya nani, mkabidhi maiki anayefuata baada ya Sheikh Msafiri Kitumbo, na si mwingine ni Sheikh wetu wa wilaya ya Nyamagana, Sheikh Othmani Ndaki. Karibu.
Sallu ala nabi.